Mwajuma, natokea Edukea Company. Tunaendelea na mada yetu ya matumizi ya sarufi katika kipengele cha mikabala ya uchanganuzi wa sentensi. Kipindi kilichopita tulijifunza aina za sentensi, lakini pia tulijifunza na vipengele mbalimbali katika hatua za uchanganuzi wa sentensi. Wakati tunazungumzia hatua za uchanganuzi wa sentensi, tulizungumzia kwamba kuna hatua kadhaa za uchanganuzi wa sentensi, lakini kulingana na kigezo husika. Na tulisema katika vigezo hivyo tuna vigezo vya kisasa na vigezo vya kimapokeo, ambavyo hivyo vigezo vimechanganua sentensi katika hatua tofauti tofauti. Tukasema kwa kigezo cha kimapokeo wanasarufi walichanganua sentensi kwa hatua 5, na kigezo cha kisasa walichanganua sentensi katika hatua 4. Sasa tunakuja kuangalia mikabala mbalimbali katika uchanganuzi wa sentensi. Mkabala wa kwanza tumesema ni mkabala wa kimapokeo, ambao huu huigawa sentensi katika kiima na kiarifu. Baadaye hufuatiwa na vipashio vinavyojenga kiima na kiarifu. Wao katika kuigawa sentensi katika sehemu kuu mbili walitumia misamiati ya kiima na kiarifu, wakiwa na maana kwamba kiima ni sehemu ambayo mtenda au mtendo wa jambo inakuwa inachukuliwa. Lakini tukizungumzia kiarifu tunazungumzia ni ule upande wa sentensi ambao unakuwa na kitenzi ambacho kinaonyesha au kinaarifu tendo ambalo mtenda au mtendwa amelitenda au atalitenda. Kwa hiyo hao waliigawa sentensi katika kiima na kiarifu, kisha kufuatia na vipashio ambavyo vimejenga kiima na kiarifu. Kwa mujibu wa mada yetu tulisoma vipashio vya pande zote mbili na tunavitambua. Kwa hiyo katika mkabala wa kimapokeo wao wanajikita katika kutenga sentensi katika sehemu kuu hizo mbili, yaani kiima na kiarifu. Lakini katika mkabala wa pili ambao ni mkabala wa kimuundo au kwa jina lingine tunaweza tukasema ni mkabala wa kisasa, huu huigawa sentensi katika sehemu kuu mbili, yaani kilai nomino na kilai kitenzi, kisha kufuatwa na vipashio vijengavyo kilai nomino na kilai kitenzi. Kuna utofauti kidogo. Wanasarufi wa kimapokeo waliita kiima na kiarifu, lakini wanasarufi wa kisasa waliita kilai nomino na kilai kitenzi. Hii ni kutokana na utafiti mbalimbali wa misamiati ambayo ilitumika katika kuitaja hivyo vipashio ambavyo tumevitaja. Kwa hiyo hawa waliita kilai nomino au kikundi nomino ni kwa sababu ndani ya kikundi hichi kunakuwa na maneno kadhaa ambayo yanaambatana nayo katika vikundi hivyo. Lakini wale waliita kiima na kiarifu kutokana na sehemu ya neno kazi gani inafanya katika sehemu hiyo. Kwa hiyo hawa wanaweza wakasema ni mkabala wa kikazi, wanaangalia kazi ya neno katika sentensi. Kwa hiyo kutokana na mikabala hii yote miwili tutaangalia namna ya kuchanganua sentensi. Sentensi tunaweza tukazichanganua kwa njia tofauti tofauti, na njia hizo ni kama zifuatazo. Njia ya kwanza tunaweza kuchanganua sentensi kwa njia ya matawi, na njia ya pili tunaweza tukatumia njia ya mishale, na njia ya tatu ni maelezo au njia ya maneno, na njia ya nne ni njia ya jedwali. Kwa hiyo kwa kuzingatia mikabala yote miwili tutaangalia namna gani hawa wanasarufi wa kimapokeo na kisasa wanavyochanganua sentensi zao kupitia njia kuu nne. Njia ya kwanza ambayo tunaita njia ya matawi. Hii njia ya matawi ni njia ya namna gani na tunachanganuaje sentensi?
Katika hii njia tutaangalia uchanganuzi wa sentensi kwa mikabala yote miwili kupitia hatua ambazo tunazitumia katika kila mkabala. Kwa sentensi ya kwanza nasema mtoto anakula ugali. Sentensi yetu inasema mtoto anakula ugali. Tukifuata zile hatua za uchanganuzi wa sentensi kwa mkabala wa kimapokeo au mkabala wa kikazi, tunasema kuna hatua tano za uchanganuzi wa sentensi. Hatua ya kwanza tulisema ni kubaini aina ya sentensi. Na katika uchanganuzi wetu tumesema hii ni sentensi sahili. Kwa katika kubaini aina ya sentensi, hii ni hatua ya kwanza ambayo ni kubaini aina ya sentensi, na hatua ya pili ni kutenga sentensi katika kiima na kiarifu. Na tumetenga sentensi yetu katika kiima na kiarifu. Lakini hatua ya tatu inayofuata ni kubainisha vikundi vilivyounda sentensi hiyo, yani kikundi nomino na kikundi kitenzi. Lakini hatua ya nne ni kuonyesha maneno au aina za maneno zilizounda sentensi hizo kulingana na pande zote mbili, yani pande ya kiima au kikundi nomino na pande ya kiarifu au kikundi kitenzi. Sasa katika kundi nomino tuna nomino peke yake ambayo ni mtoto, na katika kikundi kitenzi tuna kitenzi pamoja na shamilisho. Kitenzi chetu anakula na shamilisho yetu ni ugali. Kwa hiyo kupitia mkabala wa kimapokeo tumepata hatua tano za uchanganuzi wa sentensi kwa njia ya matawi. Lakini tukiangalia kwa mkabala wa kisasa au mkabala wa kimuundo, tunaona kuna tofauti kidogo katika hatua za uchanganuzi wa sentensi. Hatua ya kwanza tunasema ni kubaini aina ya sentensi, ambao katika sentensi yetu tumesema hii ni sentensi sahili. Hatua ya pili ni tofauti na hatua ya mkabala wa kimapokeo, ambayo katika mkabala wa kimapokeo tunaangalia kiima na kiarifu. Lakini kwa upande wa mkabala wa kisasa tutatenga kikundi nomino na kikundi kitenzi na sio kiima na kiarifu. Na hatua inayofuata, hatua ya tatu, ni kuainisha aina za maneno yaliyounda au yaliyoundwa katika kikundi nomino na kikundi kitenzi. Na hatua ya nne au ya mwisho ni kurudia upya sentensi au kurudia upya maneno yaliyounda sentensi hiyo. Kwa hiyo tukiangalia katika mikabala yote miwili tunaona kuna tofauti katika hatua za uchanganuzi. Mkabala wa kimapokeo tuna hatua tano na mkabala wa kisasa tuna hatua nne. Hivyo ndivyo tunavyochanganua sentensi kwa njia ya matawi. Lakini njia ya pili ni njia ya mishale. Njia ya mishale hii inatusaidia kuonyesha hizo sentensi zetu au namna tunavyochanganua katika sentensi zetu. Kwa mfano, tuna sentensi mgonjwa aliyekuja jana amefariki. Mgonjwa aliyekuja jana amefariki. Katika uchanganuzi wa sentensi kwa kutumia mishale tunachanganua kama ifuatavyo. Sentensi hii tutachanganua kupitia hatua zote tulizoziorodhesha, lakini kwa hapa tumechanganua kwa kuangalia kigezo cha kisasa kwa sababu ndicho kinachotumika zaidi katika mtaala wa sasa hivi. Kwa mfano, katika sentensi yetu tumeanza na hatua ya kwanza ambayo ni kubaini aina ya sentensi, ambayo tumesema hii ni sentensi changamano. Sentensi changamano tunaonyesha kwa mshale, tutasema kuna kitu gani na kitu gani. Kuna kikundi nomino na kikundi kitenzi. Lakini kabla hatujaendelea, tutasema katika kikundi kitenzi, katika kikundi nomino au kirai nomino kumeundwa na aina gani za maneno. Tutasema katika kikundi nomino kuna nomino pamoja na kishazi, tegemezi, kielezi. Lakini pia katika Kikundi kitenzi kumeundwa na aina gani ya maneno? Katika kikundi kitenzi kumeundwa na kitenzi. Ndivyo tutarudia upya maneno yetu ambayo yameunda sentensi yetu. Katika nomino kuna nomino ambayo ni mgonjwa, na katika kishazi tegemezi kielezi tuna neno aliyekuja jana, na katika kitenzi pia kuna neno amefariki. Kwa hiyo katika uchanganuzi wa mishale lazima tufuate pia hatua za uchanganuzi wa sentensi, kwa sababu kuna baadhi ya wanaisimu wanachanganya hatua katika uchanganuzi wa sentensi kwa njia ya mishale. Wapo ambao wakifika katika kipengele hiki cha kutenga vikundi, wanachokifanya wakifika katika kuainisha aina za maneno wanaandika moja kwa moja maneno yao, hivyo inaleta mkakasi katika kupanga zile hatua za uchanganuzi wa sentensi, kwa sababu maneno huwa yanajichanganya changanya pamoja na hizo aina zingine. Hiyo ilikuwa njia ya mishale. Tukiangalia katika njia ya tatu ambayo ni njia ya jedwali. Njia hii tunachanganua sentensi kwa kuchora jedwali ambalo linaonyesha namna gani hiyo sentensi imeundwa na vitu gani. Kwa hiyo kama tulivyochanganua katika sentensi zingine, pia sentensi yetu katika hii njia ya jedwali inasema wageni wamefika na kuondoka mapema sana. Hii sentensi yetu tutaibainisha. Tutakavyoibainisha, tutaangalia namna jedwali tutakavyolichora. Kwa mfano, tutasema hii ni sentensi ambatano. Katika sentensi yetu tuna sentensi mbili, na sentensi ya kwanza tutaibainisha kama tunavyobainisha katika sentensi zingine. Sentensi yetu ya kwanza imeishia hapa na hiki ndicho kiunganishi chetu, na inayofuata ni sentensi ya pili. Katika sentensi ya kwanza imeundwa na kirai nomino na kirai kitenzi. Kirai nomino kimeundwa na nomino peke yake na kirai kitenzi kimeundwa na kitenzi peke yake. Nomino yenyewe ni wageni na kitenzi chenyewe ni wamefika. Kwa hiyo kwa upande wa sentensi ya kwanza tunakuwa tayari tumeshaiainisha. Lakini sentensi yetu imeundwa na kiunganishi katikati. Hivyo katika kiunganishi pia pameundwa na kiunganishi ambacho kiunganishi chenyewe ni na. Katika sentensi ya pili pia imeundwa na kirai nomino na kirai kitenzi. Katika kirai nomino pameundwa na nomino, lakini nomino yenyewe ni kapa, yani haijatajwa wazi. Lakini pia katika kirai kitenzi kumeundwa na kitenzi na vielezi viwili, yani kielezi cha kwanza na kielezi cha pili. Tumevitenga hivi vielezi kwa sababu kila kielezi kimetoa taarifa zaidi kuhusu kitu fulani. Kwa mfano, katika kielezi mapema kimetoa taarifa kuhusu kitenzi na kielezi sana kimetoa taarifa zaidi kuhusu kielezi kingine. Kwa hiyo tumevitenga kama kielezi cha kwanza na kielezi cha pili. Lakini katika kitenzi tuna kitenzi ambacho ni kuondoka, na kielezi cha kwanza ni mapema na kielezi cha pili ni sana. Kwa hiyo katika uchanganuzi wa sentensi kwa njia ya jedwali tumebainisha kwa namna hiyo. Tuje tuangalie uainishaji wa sentensi kwa kigezo cha kimapokeo na kigezo cha kisasa, lakini katika njia ya maelezo au njia ya maneno. Na njia nyingine ya uchanganuzi wa sentensi ambayo ni njia ya maelezo au njia ya maneno. Unaweza ukachanganua sentensi kwa kueleza au kwa kuweka maneno mbalimbali ambayo yatamfanya msomaji aweze kuelewa kwamba sentensi hii imechanganuliwa, yani imetengwa katika sehemu kuu Mbili ambazo ni kikundi nomino na kikundi kitenzi na kuzifafanua sehemu hizo. Kwa hiyo katika sentensi yetu tunasema mwalimu mpole anafundisha Kiswahili. Mwalimu mpole anafundisha Kiswahili. Katika uchanganuzi wetu wa njia ya maneno au njia ya maelezo, unaweza ukaanza kwa kusema kwamba hii ni sentensi sahihi. Katika hatua ya kwanza ya uchanganuzi wa sentensi ni kubaini aina ya sentensi ambayo tumeifanya katika hatua hiyo. Tumesema hii ni sentensi sahihi. Lakini hatua inayofuata ni kutenga sentensi katika kikundi nomino na kikundi kitenzi kwa mujibu wa mkabala wa kisasa. Tunasema sentensi hii ina kirai nomino na kirai kitenzi. Pia katika hatua ya tatu kubainisha vipashio vilivyoundwa katika virai hivyo ambavyo tumevitaja katika hatua ya pili, yani kirai nomino na kirai kitenzi. Tutasema katika kirai nomino kuna nomino na kivumishi. Katika kirai kitenzi kuna kitenzi na nomino. Kwa hiyo tumevitaja vipashio ambavyo vimeunda hivyo virai tulivyovitaja katika hatua ya pili. Pia sasa tunakuja hatua ya nne katika kurudia upya maneno ambayo yameunda sentensi yetu. Hivyo basi tulisema katika kirai nomino kumeundwa na nomino. Nomino yenyewe ni mwalimu. Lakini pia tulisema katika kirai nomino kumeundwa na nomino na kivumishi. Kivumishi chenyewe ni mpole. Kwa hiyo tukipanga sentensi yetu tunapata mwalimu mpole. Katika kirai nomino tumemaliza. Tukija upande wa kirai kitenzi, katika upande wa kirai kitenzi tuna kitenzi ambacho tulisema kitenzi chenyewe ni anafundisha. Pia katika kirai kitenzi hicho hicho kuna nomino mbele ya kitenzi na nomino yenyewe ni Kiswahili. Kwa hiyo ukiunganisha sentensi yetu itasomeka mwalimu mpole anafundisha Kiswahili. Hiyo ndiyo namna ya kuchanganua sentensi kwa njia ya maneno au kwa njia ya maelezo. Tumehitimisha katika njia za uchanganuzi wa sentensi, lakini kwa kuangalia mikabala yote miwili, lakini kwa kuzingatia hizo hatua ambazo tumejifunza. Kwa hiyo tukutane katika kipindi kijacho, lakini tuna zoezi letu fupi ambalo tunaweza tukalijadili kulingana na mada mzima ambayo tumejifunza. Swali la kwanza linasema si kila tungo ni sentensi. Jadili kwamba katika tungo kuna vitu fulani ambavyo katika sentensi vipo, lakini katika sentensi kuna vitu fulani ambavyo kwenye tungo havipo. Hivyo unaweza ukatoa tofauti kati ya tungo na sentensi. Tofauti zipo za namna mbalimbali, unaweza ukazijenga kwa mfumo wa hoja, pia ukatoa na mifano yako. Na katika hatua ya pili au katika swali la pili, swali letu la pili nasema changanua sentensi zifuatazo kwa njia ya jedwali. Hii ni njia ya jedwali ambayo tumejifunza kule mwanzoni la kutumia mchoro ambao unaonyesha hizo sentensi na namna zilivyogawanywa. Sentensi hizo ni kama zifuatazo. Sentensi ya kwanza inasema katika nchi ya vipofu chongo ni mfalme. Sentensi itachanganuliwa kwa njia ya jedwali pia. Na swali la pili au sentensi ya pili nasema wazee waliokuja wamepewa zawadi. Na sentensi ya tatu nasema mwache aende. Sasa katika uchanganuzi wa sentensi hizi, kitu kikubwa ambacho kitamsaidia mwanafunzi katika uchanganuzi wa sentensi ni kutambua aina za maneno. Ukitambua aina za maneno, basi itakusaidia sana katika uchanganuzi wa sentensi zetu. Asante.